Mary Nyakairo ni mwanachama wa tawi la Airport Dodoma.
Leo kikosi kimetua hapa kuelekea Singida kwa ajili ya kuwakabili Singida Big Stars. Mazingira ya mchezo huo unayatazamaje kwa ujumla?
Mazingira ya huo mchezo nayaona tu ni mazuri, sio mabaya. Sina mashaka kwa maana naamini timu yangu iko vizuri na wataenda kufanya vizuri, kwa maana tumeenda kwa lengo moja, nia moja, kwamba tunahitaji ubingwa, ushindi, na ni lazima tushinde kwa uwezo wa Mungu.
Na ukiangalia mchezo huo ndo unatoa taswira nyingine kuelekea ubingwa, na ukiangalia mchezo wenu wa mwisho wa ligi mlipoteza dhidi ya Simba bao 2-0. Ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani wachezaji wakifanya kuelekea katika mchezo huo?
Na yani sina kikubwa au kipya cha kusema juu ya wachezaji, kwa maana kila mchezaji anajitambua ni nini anaenda kufanya. Kupoteza mechi ambazo tumepoteza kama ile ya Simba na mechi ambazo nyingine zilipita ile ya EF, bado wala sio tatizo kuona kwamba sisi tunaweza tukashindwa kupata ubingwa. Safari yetu ya ubingwa iko pale pale na itaenda kutimia kwa uwezo wa Mungu, kwa maana timu yetu ni nzuri. Kufungwa kupo, wakati mwingine mnafungwa ili mtengeneze pale ambako palikuwa hapajakaa sawa. Kwa hiyo tunapokosea ndio jinsi tunaendelea kujipanga na inshallah tutafanya vizuri.
Mchezo huo pia unatazamiwa kwamba ni sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo huo wa nusu fainali nao kwa teki yako kubwa unaonaje?
Mchezo wetu wa nusu finali, sisi kama Yanga tunaamini mchezo tunamalizia hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo tuko vizuri.
Na kwa ina maana mmejipanga kumaliza mchezo wa kwanza kama ilivyokuwa dhidi ya Rivers.
Yes, kama tulivyomaliza kwao na hata mchezo huu wa nusu finali tunaenda kumaliza Dar es Salaam. Tukienda kule tunaenda kama tunaenda tour, yani kwa ajili ya kutembea, kuangalia mazingira na vitu kama hivyo.
Marumo wakiwa nyumbani wameonekana pia nao wako vizuri, licha ya kuwa nyinyi kama Yanga mmeonekana mkiwa nyumbani na ugenini mna uwezo wa kufanya kitu kizuri. Kuelekea labda mchezo huo wa nyumbani ambao umesema mtacheza vizuri, huo wa ugenini je, nao unaona Yanga wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa?
Tuna uwezo wa kufanya vikubwa hasa kwa Yanga hii ya safari hii. Tuna uwezo wa kufanya vikubwa zaidi na timu yetu naamini ni bora kuliko wao. Kwa hiyo tutafanya vizuri hapa nyumbani na hata pia kwao, pamoja kwao ni wazuri, lakini sisi pia ni wazuri zaidi yao. Kwa hiyo tutafanya vizuri.
Ken mwambia nini Zawadi Mauya?
Zawadi Mauya ni mtu wangu, mshikaji wangu, yani nilikuwa nasalimiana naye basi. Na story nyingine.
Jina naitwa Mariam Yanga kutoka Airport Dodoma, tawi la Yanga Airport Dodoma.
Furaha yako kubwa inachagizwa na nini?
Ushindi wa juzi. Ni furaha. Wanasema afiki robo finali, si nusu finali, lakini wenyewe wameona, wanatangaza wote tumetoka kidume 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 kidume. Kufungwa ni kufungwa tu bwana.
Kwa hiyo haina swala kutoka kiume wala kutoka namna gani.
Hakuna kitu kama hicho bwana, wamefungwa wanaona aibu.
Ukitoka umetoka.
Ukitoka umetoka.
Na nyinyi mmesogea mbele.
Tumesogea mbele.
Mpango ambao unaona mnaenda kuutekeleza mtauweza?
Tunauweza, tunauweza.
Kipi ambacho kinakufanya uone mnaweza?
Kikosi changu na kikubali, wako vizuri na waamini wachezaji wangu na wanafanya vizuri. Naamini kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi tukienda tunaenda kujirelax tu.
Leo wametua hapa wanaenda kuwakabili Singida Big Stars. Namna ambavyo umeona mapokezi yalivyokuwa, kikosi na wachezaji wote ambao wapo, unaona kabisa Singida ana nafasi ya kupenya hapo.
Hapana, naamini kabisa kwamba point tatu sisi ni muhimu. Hatuwezi kusema kwamba Singida wana nafasi ya kupenya. Yaani iwe isiwe, jua mvua, lazima point tatu muhimu. Kwa Yanga hii ninayojua mimi.
Wachezaji gani unaona kabisa wana uwezo wa kwenda kufanya kazi siku hiyo?
Wote kikosi chetu sisi tunakiamini kwa sababu Nabi anaamua kwamba amchezeshe huyu, amchezeshe huyu kwa sababu tayari kaishawakubali. Tunawakubali wote. Apangwe nani, apangwe nani, lakini point tatu ni muhimu.
Baada ya mchezo huo kuna mchezo wa nusu finali sasa ambao ndio unasema umekufurahisha sana. Huo mchezo mnaumaliza kwa Mkapa?
Tunamaliza kabisa kwa Mkapa. Si kawaida tunamaliza hapa hapa. Tukienda kule tuna enjoy tu, tunatetema tu, tunatetema, tunatetema tu kama mayele, tunatetema tu.
Na leo umeona baadhi ya wachezaji ambao wametua hapa. Sasa wachezaji ambao wanaenda kuanza kwenye huo mchezo, unaona Nabi ana uwezo wa kufanya mabadiliko tofauti na ilivyokuwa kwenye michezo mingine?
Yaani Nabi kwa kweli sio mtu wa kusema kwamba anatabirika. Anaweza akasema labda aenda kufanya mabadiliko, kumbe Nabi kashajipanga kivingine. Mimi nataka ni matokeo, point tatu muhimu.
Singida wanao wenyewe wako vizuri pia, na unajua nafasi ambao wapo kwenye ligi. Je, yeah, uone kama uwepo wao pale kwenye nafasi ya 4 wana uwezo wa kuwachachafya ili msiweze kupata matokeo?
Hakuna kitu kama hicho kwa Yanga. Sisi tunajiamini. Naamini wachezaji wangu wanaenda kufanya vizuri ili tuweze kupata pointi 3. Yaani namhamasisha mwana Yanga yeyote popote pale alipo ana uwezo kufika uwanjani Singida. Afike, ni furaha tu. Sisi tunaendelea kuwa na furaha tu wana Yanga.
Naitwa Emmanuel Msangi, ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma.
Jana mmerejea kutoka Dar es Salaam kwa furaha kubwa ya kuelekea nusu fainali dhidi ya Marumo. Kwanza safari kwa ujumla mlivyoanza hapa mpaka mmefika kule na matokeo kwa ujumla wake ilikuwaje?
Safari kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ilikuwa nzuri. Tuliondoka tukiwa na shauku kwamba tuna goli mbili tulizozipata ugenini, kwa hiyo kwenda kutafuta tu ushindi ambao tumeupata. Hakukuwa na goli katika ile mechi, lakini kwetu sisi ni faida kubwa sana ambayo leo hii tupo finali, tupo nusu finali kwa matokeo tuliyopata Dar es Salaam. Na jana tulianza safari asubuhi kuja Dodoma. Nia ilikuwa kiwahi timu yetu kuipokea, kwa bahati mbaya au nzuri timu ikapata uwanja ukapata hitilafu za taa, timu ikarudi Dar es Salaam. Ila leo tumefika tena hapa kuipokea timu yetu kwa ajili ya kwenda Singida, na wachezaji wameshafika, wameingia kwenye basi safari kwenda Singida.
Safari na nyinyi ya kuelekea Singida pasi na shaka ipo, na mnataraji kuondoka lini na maelekezo mengine yapoje?
Sisi safari yetu tunaianza siku ya mechi ambayo tutaondoka hapa saa 1 asubuhi kwa ajili ya kwenda Singida, kwa sababu umbali kutoka Dodoma mpaka Singida sio ni mrefu, kwa tutafika majira saa 6 kwa ajili ya kuishagiza timu yetu. Lakini kuna watu wengine wameondoka leo na timu. Unajua mechi kama hizi za mwisho zina mambo mengi sana. Kwa hiyo kamati maalum kwa ajili ya kuhakikisha tunapata pointi 3. Na waomba mashabiki wa mkoa wa Dodoma, Singida wenyewe, Manyara, Tabora, hata Iringa wajitokeze kwa wingi uwanja wa Singida pale kwa ajili ya kuishangilia timu yetu.
Hiyo
Mechi muhimu sana, hiyo ni mechi muhimu sana kwetu. Ni mechi ambayo inaamua huko nyuma tulifanya nini. Hatutukubali kupoteza pointi katika mchezo wa kesho.
kamati maalum hiyo inafanya kazi gani?
Kuhakikisha mambo ya nje ya uwanja hawezekani. Mkuu, hizi mechi za mwisho hizi zina hatari sana. Hizi mechi za mwisho ni ngumu sana. Tumejipanga kuhakikisha tunachukua pointi 3 muhimu kesho kwa Singida, kujiweka sawa katika mazingira ya kutwaa ubingwa wetu tuliochukua mwaka jana.
Kwamba hizi mechi huwa zinachezwa maeneo mengi au?
Hizi mechi zinachezwa maeneo mengi sana, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hilo lielewe ndugu mtangazaji. Nje hizi mechi ni ngumu, zinachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tumejipanga, tuna kikosi kizuri, tuna benchi la ufundi zuri, tuna uongozi mzuri na vile vile tuna kamati nzuri.
Kwa hiyo nyinyi kamati yenu imeanza safari leo, mechi ikiwa ni Alhamisi. Mbona kama imewahi sana hivi?
Hapana. Hapa Singida na hapa ni karibu sana. Kwa hiyo wako kama nyumbani vile. Wako kama nyumbani, ni kawaida.
Kwa maelekezo yote ya kiufundi yanaenda sawa.
Vizuri kabisa.
Kwa hiyo wachezaji wao wadili tu na ndani ya uwanja, huko nje wawaachie.
Wachezaji wafanye kazi yao uwanjani, huku nje waachie kamati ambayo inafanya jukumu lake kuhakikisha tunapata pointi 3 za kesho.